Huu ni muda wa kufanya ma interview. Ule si ni Mabano Shabani. Wacha niweze kumpigia kwanza. Jili asiendi bila kunipa interview. Oui Mabano, vipi? Eba, mimi nimekuona hapa unapita huko ndani ya gari. Siwezi nikaja ukanipa interview tukaongea mawili matatu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Ah, okay, asante.
Naona nifungue hapa.
Wacha nije tufanye. Ah, Mabano Shabani.
Ismail Kuza.
Mambo vipi kaka?
Fresh.
Karibu sana.
Asante sana.
Eba, nadhani kama sisi tunaweza kuongea, tunaweza tukaenda sasa kufanya hiyo interview.
Hakuna shida, tunafanya wapi?
Kule.
Kule.
Sehemu yako.
Okay.
Mabano Shabani, mambo vipi?
Mambo poa.
Habari za Djibouti kule?
Djibouti tuko sawa, tunashukuru Mungu.
Tuanzie hapa karibu, tumekuona kwenye mchezo wa timu Saido na timu Nyange. Performance ilikuwa ipo juu. Sema kwamba mpira wa Djibouti upo juu.
Ya mpira wa Djibouti kule uko juu, sio gisi mnavyojifikiria. Lakini nyie mnakuwa mna tofauti, mnakuwa mnachanganya vitu. Ifo mjue kutofautisha timu ya taifa ya Djibouti na klabu za Djibouti.
Kivipi hapo?
Yaani klabu za Djibouti ziko na wachezaji kutoka nje, nchi tofauti. Ya, lakini timu ya taifa ya Djibouti inacheza wenye wazaliwa wa Djibouti, na wale wazaliwa wa Djibouti hawana uwezo wa kucheza na timu zao pale club, hawana uwezo wa kucheza ndani, lakini tu wanawaita kutokana na nini? Mwa Djibouti hamna namna ya ku
Tupe tafsiri niseme ya mchezo ule wa timu Saido na timu Nyange, maana kuna wengi ambao wanasema kwamba ndio ni mchezo wa kirafiki, lakini kwa jinsi watu walivyotazama kwa jicho limoja ama nyingine ni kwamba kiwango kilikuwa kipo juu. Kwenu nyewe mlikuwa mnachukulia kama mchezo wa kirafiki?
Hapana, sidhani kama ile mechi tulikuwa tunaichukulia kama mchezo wa kirafiki. Ile mechi ilikuwa ni mechi tunaenda kufunga, na tukiwa mklabu zetu tunatafuta ile kufunga. Ya, sidhani kama ile mechi tumeichukulia kama mechi ya kirafiki, tumeichukulia kama mechi kabisa. Sisi tulikuwa mklabu zetu na ndio tumeichukulia ile mechi pale.
Na tayari sasa niseme kwamba msimu mmoja katika timu ya AS Port ya kule Djibouti, na tayari umeweza kuisaidia timu yako mwaka huu itashiriki michuano ya Confederation Cup. Kwanza msimu wa kwanza Djibouti unapowasili, ilikuwa rahisi kuweza kufikia mafanikio ama malengo haya ambayo mmeyafikia leo?
Wakati nimefika Djibouti haikuwa rahisi jinsi nilikuwa najifikiria mimi. Kwa maana mimi nimeenda tu nikasema ligi ya Djibouti nitacheza, viende virudi nitacheza, napasha kucheza tu. Lakini sasa nimefika sasa, akisha nikakuta kwenye nafasi yangu tuko wageni wawili. Ikanichukua muda kujiandaa, na bahati nzuri nikaonyesha kiwango kizuri na kocha akaweza kuniamini mechi zote nikakuwa ninacheza.
Mabano, wewe ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wakikutizama kwa jicho la mafanikio ulipokuwa Aigle Noir, ulitoka Aigle Noir, ulicheza New Oil, ushatembea katika vilabu niseme vya hapa nchini, umeshatoka na kuelekea Tanzania. Wengi walikutizama kwa jicho la zaidi ya Tanzania na zaidi ya Djibouti. Unahisi kwa nini mpaka sasa hivi hujafika huko ambapo watu wengi walikutarajia?
Naweza kusema palikuwa baadhi ya watu. Palikuwa baadhi ya watu ndio waliweza kusababisha mimi nisifiki huko kwenye wengine wote walikuwa wananitarajia mimi kufika. Lakini nashukuru Mungu ile ni vinyelishapita vile. Siwezi kuvisemea sana kwa sababu baadhi ya watu na wanajulikana walisababisha mimi nisifanye nini, nisiweze kufika kule kwenye mimi nilikuwa natarajia kufika.
Lakini hao watu walikukosesha nini ama walikunyima nini?
Mara nyingi walikuwa na bana activity zangu. Offers zikija panakuwa hivi panakuwa hivi, hawakuweza kuwa naelewana mara kwa mara. Hapakosi tu sababu vitu vinakufa, hapakosi hichi vitu vinakufa. Yaani vikwazo vilikuwa vingi. Akisha mimi sikuwa najua sababu gani ile vikwazo vyote vimetokea.
Ulipita niseme kwenye timu ya taifa, niseme categories zote, na leo niseme kwamba bado ukingaliki na ndoto ya kuisaidia timu ya taifa ya Burundi.
Hivi ndoto yangu ni kubwa kutokana nimepiga pamoja. Djibouti watu wengi wanapazarau, lakini mimi ndo nishafika ninapajua.
Nimepiga pa akisha nimeona mpira wa nje jinsi ulivyo. Hivi niko na ndoto kubwa ya kuisaidia timu ya taifa kufika mbali kwenye ndoto zangu zote hivi.
Hizi habari ambazo zinazosemekana kwamba ulipokuwa katika timu ya taifa ya Burundi ya vijana, nafasi yako manager huyo wakati alipokuwa akiwaona, uliamua kuachia nafasi yako kwa Yusuf ambaye kwa sasa ni mchezaji mkubwa ambaye anaitumikia timu ya Nice, zina ukweli kiasi gani?
Hapana, huyo manager ameniona mimi, akaingia msiti ya Aigle Noir, akamwona na Ndayishimiyeyoussuf, na ndio akapata fursa na yeye kumchukua Ndayishimiyeyoussuf. Kawaida tulikuwa sisi wote katika huo mfumo wa kwenda wapi? Uturuki, hiyo nafasi hiyo siku, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Ofa ya Yusufu ikakuja wakaelewana, ofa yangu ikakuja wakashindana, na ndio Yusufu akapata namna.
Yaani tuseme kwamba wewe ofa yako ilikuwa ipo juu zaidi ya Yusuf.
Ndo sijui, lakini baadhi ya gisi mimi nimesikia nimeelezewa, inaweza kuwa ni hivyo, kwa sababu mimi ndo nilianza kutafuta mbele ya ndugu yangu Ndayishimiyeyoussuf. Wakati ameingia tena msitu ya Aigle Noir akamwona tena Ndayishimiyeyoussuf, akavutiwa na kiwango cha Ndayishimiyeyoussuf.
Walikuambia kiwango chako ama niseme makadirio ya pesa ambazo walikuwa wanazitaka wao Aigle Noir zilikuwa
Nakumbuka ilikuwa milioni dola $60,000. $60,000 ndio alikuwa anataka.
Dolari 60,000.
Nakumbuka hicho kipindi. Mimi nilitafuta na wa manager wengi wakati tumeenda Mkane mwaka 2019 mpaka hivi leo niko nao kwenye simu. Na mpaka leo tuko baadhi ya manager tunaongea nao, na mpaka leo baadhi ya manager wamekasirikaga sana kuona mpaka sasa mimi ningali hapa Burundi. Mara ananiuliza hivi unafika wapi? Hivi uko wapi? Naambia mimi ningali Burundi, au naambia mimi niko Djibouti, wanasikitika sana.
Mimi kwa upande wangu natamani, maana nakumbuka msimu wa Aigle Noir 2019, Mabano Shaban, Ndayishimiyeyoussuf Nyange, ilikuwa ni amazing, niseme kilikuwa kitu kikubwa sana pale katikati.
Ya, mimi nakumbuka sinaongea sana na Ndayishimiyeyoussuf. Mimi ni mtu wake sana wa karibu. Ananiambiaga eti pana siku. Hata nakumbuka kuna wakati alimwona manager alimwambiaga hivi, iko siku utarudiaga tena kucheza wewe na Mabano Shabani, fasi yoyote ile mtakumbanaga.
Lakini sisi tunatamani kuona ile partnership ya Aigle Noir kwenye timu ya taifa, maana ndio timu ambayo sisi wa
Lakini hivi mnaweza kuiona kwa haraka sana hizo hivyo.
tutegemee.
Havina siku nyingi, havina miezi mingi, havina miaka mingi, kwa sababu mimi ningali nacheza na sina tatizo kwa sasa, niko vizuri, niko na management nzuri inanifuatilia hapa na hapa, ndio tu ataniona muda si
Tukushukuru na tukutakie mafanikio kwenye timu ya AS Port, licha ya kuwa kwamba tumesikia kwamba pengine unaweza ukaondoka.
ya pengine ninaweza kuondoka na muda si mrefu tatambulishwa katika timu, mtaona tu.
Kama sio siri, timu ipi?
Mtaiona, lakini siwezi, sina percentage nyingi za kurudi kule. Niko na 99%
Ni overseas Ulaya ama?
za kutoka East Africa, hapa East Africa tu.
Mabano Shaban, tukushukuru.
Na mimi naweza kuwashukuru sana kwa muda wenu.